Hizo ni baadhi ya kelele ambazo huwa tuna experience kutoka kwa wanawake wengi katika jamii ambayo imetuzunguka. Kumbuka tu mwanamke hapigwi. Hii ni Diary Date, na siku ya leo tutakuwa tunazungumza kuhusiana na namna ambavyo mwanaume anatakiwa amtreat mwanamke wake. Najua hapa kidogo nitakuwa nimewatouch wengi na naweza nikawaumiza wengi kwa namna moja ama nyingine. Yamkini ikawa pia mwanamke ni sababu kubwa sana ya kuona wewe heri tu utumie mabavu yako kuweza kumdhibiti. Lakini mwanaume kamili anatakiwa kuitumia mikono yake kwa kufanya kazi na kuiletea familia mafanikio. Wanaume nowadays wamebadilika. Wanaume wamekuwa na hasira kubwa sana. Wanapokosewa na wapenzi wao, pengine hata huchukua hatua ya kumpiga kwa lengo la kumkaribisha mlengwa. Jambo kubwa tunalisahau kuwa hakuna aliye mkamilifu kwa kila kitu katika nafsi yake, katika mwili wake. Cha msingi ni kustiri udhaifu na kuwa imara na kuistiri nyumba. Unaona mwanaume, you have to know that. Lakini pia mwanamke, you have to do the same. Chukua udhaifu wake kuwa wako, chukua mapungufu yake kuwa yako, ili kuendeleza upendo na amani ya maisha na kujiletea baraka kutoka kwa Mungu. Tukumbuke pia mwanamke ameumbwa kwa nyama, mifupa na ngozi ya kwako wewe mwanaume. Kumpiga ni sana kujiumiza wewe mwenyewe. Ni sehemu gani ya mwili wa mwanamke utaipiga? Kichwa, sura, mgongo, tumbo, miguu au wapi unaona ukipiga atarekebika? La hasha, kumbuka usemi wa kuwa mwanamke hapigwi kwa ngumi, makofi wala fimbo, bali mwanamke anapigwa kwa upinde wa kanga. I know watu wengi wanajiuliza upinde wa kanga ndo upi? Ama ndio ile jokes kwamba okay, anapigwa kwa upinde wa kanga lakini ndani yake unafungia nondo. No. Msemo huu ni fumbo zito lisilo na tafsiri kamili kama wengi wanavyotafsiri. As my side, nina tafsiri yangu kwamba mwanamke akikukosea ama kukukwaza, usitumie mikono kumwadhibu. Tumia maneno laini kumuonya na kumnyoosha njia iliyo sahihi, umuonyeshe pia yeye aende njia gani ili itikadi zenu ziende sambamba au ili kumteka zaidi. Unaona? Basi tumia vijizawadi unapomkanya, basi na kijizawadi kiwepo kando yako. Asijisikie kama mkosaji sana. Unajua ile unaweka blame kwake, blame kwake. At the end of the day anajiona mbona kama I'm always wrong, kwamba mimi tu ndo niko wrong always always. No, mwanaume usitumie kinywa chako kumtolea maneno mabaya ya kumkashifu mwanamke kisa tu amekukosea. Tutumie midomo yetu kutengeneza na kuimarisha mahusiano. Maneno siku zote huumba na mwisho wake huanza kujilaumu. Muombee mwenzi wako baraka na neema ya mafanikio. Omba kuhusu kuimarisha uhusiano wenu. Hii ni kwa pande zote mbili, hata wewe mwanamke. Tumia kinywa chako kumwombea mume wako. Usionyeshe maneno ya kukata tamaa, kuwa na wasiwasi. Unatakiwa kujiamini na kusimama kama mwanamke shujaa wa kumwombea vyema mume wako kuliko kukaa kulalama. Malalamishi hujenga laana na mikosi kwa mwenzi wako. Tutumie vyema viungo vyetu, mikono, mdomo, kujitengenezea maisha yenye mafanikio kuliko mafarakano ya kila siku. Tujenge moyo wa imani, uvumilivu, uaminifu, then tuwe watuifu na wenye subra. Tuombeane heri na mafanikio daima. That is the only way ambayo unaweza mkadumu. I repeat, mwanamke hapigwi. Kelele nyingi huwa tunazisikia, mtu atalia huku na kule, lakini kabla hujaelekea katika ndoa usijisahau ukataka kumlazimisha mtu akupende wakati kimsingi ana hisia na wewe. Mtu sahihi anayekupenda atakuonyesha tu kwa vitendo. Maneno ni rahisi mno kuyatamka. Usiamini kila neno linalotoka mdomoni. Tizama matendo zaidi. Mtu anayekupenda na mwenye ndoto njema na wewe utamwona tu, na wala moyo wako hautajaa mashaka ya kujiuliza uelekeo wako. Kama ni wewe pekee unaijilazimisha ama ile attention unaitengeneza mwenyewe kiasi kwamba Unalazimisha kupiga simu, unalazimisha kujibiwa text, unalazimisha kuonana. Hiyo iwe dalili kubwa ya kukuonyesha huo uelekeo hauna tija yoyote kwenye maisha yako zaidi ya maumivu. Kama anakupa sababu kibao za kukaa mbali na wewe, iwe jibu kwako kwamba hana ndoto njema zote na wewe. Mtu anayekupenda, attention huja automatically kutoka kwake. Usiwe kipofu kuongozwa na kipofu mwenzio, why? Maana itakuwa rahisi mno kuingizwa shimoni. Humo ndipo utakapoharibu future yako, my dear. Wisdom. A person who takes you for granted will always take advantage on you. Move on. You deserve better. You don't deserve kuwa unapigwa every day. You don't deserve mahusiano ya wasiwasi. You don't deserve kulialia tu kwenye relationship. The only person to cry is you. No, you have to make the movement. Unatakiwa uhakikishe kabisa ya kwamba mtu hakuchukulii for granted na unafanya vitu vyote vyote ambavyo vitakufanya wewe upate ile heshima yako, uheshimike leo, kesho na kesho kutwa kwa ajili ya mahusiano ambayo utakuwa umeyachagua. Leo ndio nilichokichagua katika simulizi ya TamTam Diary Date na DJ Dodo sehemu ya 7, na tutazidi kuenjoy kadri ambavyo tutazidi kubarikiwa nafasi nyingine ya mimi kukufundisha wewe. Hakikisha unatufuatilia, una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification Instagram, Facebook, Twitter, andika tu DJ Dodo Official. Tunakutana kule katika story kemkem, vitu kibao. Pia unaweza kupata fursa ya kuniona na kunitambua pia. Bye bye.